Acha wakuje mara moja na Yves wamlete, na wale watamleta Aline naye wampitishe mbele.
Amasezerano yose uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'Umwami wacu Yesu. Isi ntibizavaho ijuru
Amen, amen. Bwana asifiwe. Ya, umefanya vizuri wazazi kutuletea watoto Yves na Aline. Acha wazazi msalimiane mara moja na tutabaki nao. Asante sana. Acha mara moja Yves atapiga hatua, kwa sababu kama unajua wewe ndiyo umeanza maneno utapiga hatua, naye tutakuja kumwambia kupiga hatua. Utasimama hapo.
za
Acha Aline naye apite mbele, apige hatua. Hivi atapiga hatua zile zimebakia kuwe karibu na yeye.
ayo
Ingine moja. Ya atatoa net kisha atuambie kama ni yeye. Aitoa polepole na utatuhakikishia kwamba ni yeye.
Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya.
Acha tumupe nafasi, atatuambia kama ni yeye.
Ni yeye.
Tutashangilia sana mara moja. Ya, asante sana kwa sababu amehakikishia ni yeye. Kwa hivyo tutawapa Ili watakuja ku
Damu amefanya,
sijue.
amefanya.
Halo, acha tuelewane. Secretary Ami sijui kwa nini hajaniletea karatasi.
Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, Mungu amefanya. Mungu amefanya,
Okay, wanasema acha tusonge kiasi kwa sababu ya picha. Nyuma tu kidogo, Aline. Nyuma tu.
amefanya.
Wanataka space.
Haikuwa rahisi kwa
Watasoma naziri zao na hivi ndio wataanza, na ni kusoma vizuri kwa sababu hii imeandaliwa na kanisa. Niyo ndahiro mukora na ni kuisoma vizuri vile imeandikwa, si kuacha neno, sababu nami nitafuatilia vile mnasoma. Na tuliongea ni vizuri kusema kwa vile watu ambao wanakaa wanafuata wanasikia, kwa sababu ndio washuhuda wenu. Acha mara moja hivi aanze.
Kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe Shizirungu Yves nimekuchagua kati ya wasichana wote na kukuchukua Mjanukire Aline uwe bibi yangu wa ndoa kuanzia sasa hadi milele. Katika hali zote za maisha, nyakati za mali nyingi ama katika nyakati za umaskini, katika hali ya afya njema na katika hali ya ugonjwa, nitakupenda, nitakutunza vizuri, nitaambatana na wewe peke yako mpaka kifo kitutenganishe, sawa neno la Mungu lisemavyo. Nitakupa nadhiri zangu mbele za Mungu na watu wote. Bwana Yesu anisaidie. Amen.
Amen, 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 amen. Tutamsikia Aline Mjanukire naye akisoma yake. Sijui kwa nini hatujasikia vizuri.
Kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe Mjanukire Aline.
Naweza kuinua sauti mami, watu hawasikii. Naweza kusoma kwa sababu ni ngombwa kubirahira ibingibi.
Kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe Mjanukire Aline, nimekuchagua kati ya wavulana wote na kuchukua wewe Shizirungu Yves uwe bwana wangu wa ndoa.
Urabizi ntabwo ni byiza kusoma twumve, si
Kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe Mjanukire Aline, nimekuchagua kati ya wavulana wote na kuchukua Shizirungu Yves uwe bwana wangu wa ndoa kuanzia sasa hadi milele, katika hali zote za maisha, nyakati za mali mingi ama katika nyakati za umaskini, katika hali ya afya njema na katika hali ya ugonjwa. Nitakupenda, nitakutunza vizuri.
mbegu kuna
so atamvalisha pete na ataongea yale maneno ambayo yako kwa moyo wake.
Iyi ni impeta y'urukundo nagukunze, nzagukundwakaza. Aline, Waje uri inzozi zanjye, waje uri umwuzuro w'inzozi z'ubuzima bwanjye. Ni wowe rukundo nari ntegereje mu busore bwanjye ndabumaze nsengera, none tugiye kubana mukunzi wanje. Ni wowe rukundo nari ntegereje mu busore bwanjye ndabumaze gusengera, none tugiye kubana mukunzi wanje. Uri impano nasengeye ubuzima bwanjye bwose.
Kwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo. Nagutoranyije mu bahungu bose bo ku isi, nzagusengera, nzakubaha, nzakubahira umuryango, nzagusapotinga, nzakuba hafi muri byose, Mana uzabimfashemo.
Moyo wangu, moyo wangu.
Asante sana. Acha dikoni atuletee hizo pin. Naomba wale ambao wameandaa mahali watapiga magoti. Acha niwaite wachungaji wote mara moja wakuje tuombee watoto wetu.
Mazina namwita, mbegu kunagira neza. Zuza mazina namwita, mbegu kunagira neza. Mbuza mazina namwita, mbegu kunagira neza. Mbuza mazina namwita.
Tunaenda kuomba na Bishop John atatuongoza kwa maombi.
Yes. Reka twese turambura ibiganza. Mana yacu, Mana umuremyi, Mana itubeshaho, turagushima muri iki gitondo cya none ku byiza ukoze. Turagushima ku bw'abana bacu, turagushima, turakurarika gukomeza kuba muri urugo rushyashya rwubatswe n'umunsi wa none. Twatuye umugisha ku buzima bwabo, twatuye umugisha muri uru rugenzi batangiye uno munsi, twatuye umugisha mu kuba kwawe kose, twatuye umugisha abahungu n'abakobwa bazabagire kandi bazabakuze neza, kuko ni we Imana irera. Ukomeze ubane nabo muri byose Mana, ureke urugo rwabo ruzarangwe n'amahoro, urugo rwabo ruzarangwe n'ibyishimo, urugo rwabo ruzarangwe no kuramba, urugo rwabo ruzagume rugire neza, uzarugeremo wese azabona mu icyitegererezo cyiza. Ukomeze ubane nabo muri byose Mana yacu, ureke amahoro y'Imana n'imbaraga z'Imana, ureke ubuntu bwa Kristo Umwami bwemera kurinda kurusha uko tuvuga, bukomeze bubane nabo muri byose. Reka amahoro y'Imana n'imbaraga z'Imana zibane nabo, nibakubaza uzabasubize, nibagushaka bazakubone. Ubuntu bwa Kristo n'ububasha bwa Kristo bubane nabo muri byose tubisabye, ni mu izina ry'Imana, ni mu izina ry'Umwana, ni mu izina ry'Umwuka Wera. Amen.
Amen. Watasimama, tutapiga picha mara moja.
Mana unejeje imitima yacu, twibutse imirimo myiza wakoze, umunezero dufite none Mwami, udukumbuje wo mw'ijuru.
Tutasimama hapa mbele. Utasimama hapa. Acha mwenye anapiga picha apige picha mara moja.
Asante sana.
Hahirwa ufite isezerano, oh, ry'Imana ihora.
Acha viongozi tukae kwa sababu ya muda. Acha Yves akuje ya sign. Aline.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, sifa mupe Yesu.
Mimi Senior Pastor Aimable Ngirimana, kwa uwezo niliopewa na kanisa na Mungu, ninatangaza kuanzia leo Nshizirungu Yves ni mume wa Mjanukire Aline. Mjanukire Aline ni mke wa Nshizirungu Yves. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Baba, ninasema ni asante kwa sababu ya ndoa leo umetuwezesha. Tunawaombea baraka kutoka kwako. Ninajua utawalinda na utawakinga na mishale yote ya mwovu shetani. Tunaomba tukiamini kwa jina lako na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuna certificate ya kanisa tutawapa. Basi naweza kuja na notebook kama iko karibu, tutawapa. Mtasimama hapa. Naweza kuja tukaenda.
Nukuri nta jambo na rimwe Uwiteka yavuze maze ngo ndihere, nimuze mwirebere.
Muhagarare hapa.
Nshizirungu, huyu ni mke wako kuanzia sasa, na hii ni certificate umepewa na kanisa. Kwa hivyo kuanzia leo unaruhusiwa kwenda mahali popote na mke wako. Asante sana.
Mwirebere amaboko yakomeye.
Bwana asifiwe. Arakoze cyane umaze kuvuga ijambo. Nafikiria tunaziongea hata Kiruga. Sijui. Haya ni asante sana kwa neno la Mungu ambalo tumesikia na kazi ambayo amefanya. Tunashukuru sana. Kwa hiyo tunafika kipindi cha kupeana zawadi. Acha tusi kanisa la Vineyard pia na kanisa ambalo limesindikiza bibi harusi wapite mbele wapeane hizo gift zao. Karibu.
Niwe nkesha umwuzuro w'aya masezerano, ni we mvuga sinshidikanya yankijije amaganya, ni we nkesha umwuzuro w'aya masezerano, ni we mvuga sinshidikanya yankijije amaganya.
Tunafika kwa muda wa kutoa zawadi. Wacha tuwasihi viongozi wa kanisa la Vineyard waweze kupita mbele na hiyo zawadi, tuweze kupeana hiyo zawadi. Mara moja watakuja kufuatana na kanisa la Kasarani Release ambao pia watapeana zawadi. Kwa desturi ya kanisa ya hapa, zawadi zingine zote isipokuwa hii kitabu inapeanwa, zingine zote zitakuja kupeanwa hapa. Isipokuwa hii Bible ambazo zinapeanwa hapa, zingine zote zitakuja kupeanwa hapo mbele. Wacha tumkabidhi pastor aweze kunena mambo mawili kwa zawadi hii kwa ajili ya kanisa.
Asante sana. Najua watoto wetu walikuwa ni watu wa kanisa, wameokoka na wana Biblia zao, lakini hii inafanyika officially kuonyesha hii ni kitu cha maana sana kuhusu hata vile tulisoma na nyinyi. Hii ndiyo itawaongoza kuendelesha familia yenu. Ibisubizo by'urugo rwanyu iko katika Biblia. Kwa hivyo mtapata nafasi ya kuisoma na kuielewa. Si kusoma tu, ni kusoma na kuelewa, kwa sababu neno la Mungu ndilo litaongoza familia yenu. Acha mara moja tupeane kwa sababu tumeona.
Imbaraga zawe Uwiteka Mana yanjye zitumye nongera kuvoma kw'iriba ry'amashimwe,
Mara moja wacha tukaribishe kanisa la Release ambalo limetuletea msichana, pia wao wapeane gift yao.
kw'iriba ry'amashimwe.
Ni asante sana kwa sababu ya asubuhi njema ambayo Mungu ameitenga kwa sababu ya harusi ya watoto wetu. Nasi hatuna budi kusema ni asante kwa Mungu kwa yale ambayo ametimiza. Basi jambo la pili, ninashukuru watoto wetu ambao wamekubaliana kwa mwendo huu ambao tunaona wengi wakiachana kwa safari hii, lakini wao walikubaliana na Mungu aliwaongoza. Basi tunasema ni asante. Mara tena ninasema ni asante kwa wale wote ambao ni wanamemba wa Release, tulikuja nao ni wengi, hata ningewaita, lakini kwa sababu mahali hapa ni padogo na tunawatambua, tunasema ni asante. Mungu awabariki. Na tuna zawadi, labda nilisikia wakisema ati ni kusimama hapa au hapa hapa.
Imbaraga zawe Uwiteka Mana yanjye zitumye nongera kuvoma.
Asante, acha mara moja niweze kuwaita Hema ni Kwaya ambao msichana alikuwa akishiriki pamoja na wao. Wanaweza kuja kusimama mahali hapo ambapo tumeambiwa, alafu watoe zawadi yao. Hema ni Kwaya wanaweza kusimama mahali hapo ambapo utawaelekeza vile watasimama. Wanaweza kusimama hapo pamoja.
Uwiteka Mana yanjye,
Unaweza kusimama hapo mahali tumeambiwa.
zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe. Niwe nkesha umwuzuro w'aya masezerano,
Asante. Hawa ni waimbaji ambao walikuwa wakiimba pamoja na msichana, na mnaona wamekuja kwa wingi kwa sababu wamedhihirisha upendo wao na vile walikuwa wanaishi pamoja wote vizuri.
ni we mvuga sinshidikanye yankijije amaganya, ni we nkesha umwuzuro w'aya masezerano.
Asante sana Hema ni Kwaya, mmefanya vizuri kwa sababu mmemsindikiza ndugu yenu na mmekuja kuambatana naye kwa harusi kwa siku ya furaha. Mungu awabariki sana. Mkimaliza kupigwa picha mnarudi nafasi zenu. Wasichana watabaki hapo, wasichana watabaki hapo, pia wana gift yao. Vijana mnaweza mkarudi nafasi zenu, basi wasichana wenyewe wabaki hapo. Kuna zawadi yao wameitenga kwa sababu ya ndugu yao. Mara moja nao wanaweza kupeana zawadi hiyo.
Ku iriba ry'amashimwe
Asante sana. Acha niwaalike wamama wa kanisa, nao wamekuja na zawadi yao, wapite mbele mara moja. Na sisi kawaida huwa tunapeana zawadi tu, hakuna mambo mengi. Na zawadi yao nafikiri wataipea Mama Nyabikari, ndiye atapewa zawadi hii kwa sababu ndiye amemlea mtoto huu. Yeye ndiye mama, anaweza kupita mbele Nyabikari ili aweze kupewa zawadi hiyo ambayo wamama wa kanisa wameitenga kwa sababu ya mama mwenzake. Amepita, ndiyo huyo. Asante sana, anaweza pewa zawadi hiyo.
zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe,
Wawapige picha vizuri kabisa, muweze kusimama muonekane mkiangalia kwa kamera
kuvoma iriba ry'amashimwe.
na muweze kupigwa picha vizuri.
Imbaraga zawe.
Asante sana, asante sana. Mungu awabariki. Na kwa kumalizia basi, tumekuja hapa tukiwakilisha kanisa lote la Release ambalo limetutuma tukimsindikiza msichana wetu. Tunasema ni asante. Ni msichana ambaye amelelewa katika kanisa, ni kweli, na mumeona ndugu zake kama vile waimbaji wamekuja. Ni mwimbaji, ni Mkristo, ni mshirika mzuri. Basi kama kanisa tumekuja tukimsindikiza na tumekuja pamoja na neno la Mungu tukisema ya kwamba maneno mengi wamewaambia, lakini ninajua neno hili mtaendelea kusoma mchana na usiku, na msisome wakati ambapo mtakuwa mmekosa chakula. Neno la Mungu mtalisoma mchana na usiku. Kuna maelekezo ambayo mtayakuta katika neno hili, na muendelee kulisoma vizuri, mlicheue na mfanane kama vile neno la Mungu linavyosema. Asante sana. Na kwa kumalizia basi, acha niseme neno hili. Tunawaletea mtu huyu kanisa. Sijue mchungaji anaweza kusimama na aweze kumpokea. Ni wakabidhi mchana, na tulijaribu kumlea, nanyi pia mtaendelea kumlea. Mahali tumefikisha, nanyi mtaendelea. Na ni Mkristo mzuri, ni mwimbaji, aendelee na karama yake. Basi pamoja na hayo tunasema ni asante na tunashukuru kwa muda huu. Mungu awabariki. Asanteni.
Asante sana, makofi mengi. Tuweze kushangilia kwa hiyo. Mara moja kuna zawadi zingine zitatolewa na hakuna watu wataongea, ni kupeana zawadi na kurudi nafasi. Wacha tualike Wamama wa kanisa la Vineyard wakiwa karibu sana waweze kupeana zawadi yao. Watakuja kufuatana na blessing. Mkuwe tayari. Sijui kama kuna wengine wa Vineyard. Tayari wamama naona wameshachelewa, sijui kwa nini. Tuende haraka, tujaribu kufuatilia muda vizuri, tusije tukapoteze muda.
Isoza masezerano, iyo uvuze birasora, kukutabesha, urakomeye, urahambaye, urakomeye, urahambaye, uri Mana isoza
Blessing mkijiandaa, msimame, hakuna wakati. Ni hapo. Ni hapo mbele, gift ni hapo chini.
Bwana Yesu asifiwe.
masezerano,
Gift yetu tutaipea Mama Shizirungu. Tunamuomba kuja hapa mbele.
kukutabesha,
Gift hiyo imeandaliwa kwa mzazi kijana, mama yake na Shizirungu. Wacha waweze kumupa zawadi hiyo. Blessing, mko tayari? Tunaenda tunafuatilia masaa sana, msimame mkue karibu.
urahambaye, urakomeye, urahambaye, uri Mana isoza masezerano, iyo uvuze birasora, kukuta
Maanaimu mtapita mnabaki hapo kwa sababu nimeona pia nyinyi mko na gift yenu, msitoke hapo. Maanaimu mnaweza mkapeane zawadi yenu. Mwenye ako na zawadi ya Maanaimu amechelewa sana.
wakoze ibikomeye bihambaye mu gihe gikwiriye birasohora, niyo mpamvu tudahwema kubiririmba, urahambaye, urahambaye, uri Mana isoza,
Maanaimu ndio wanapeana zawadi. Asante sana, asante sana. Cameraman pia na wewe utajaribu kuwa unaonyesha watu kama picha imepita vizuri. Sasa tunaingia ni blessing, blessing haraka sana.
urakomeye, urahambaye, urakomeye.
Bwana asifiwe. Bakiriko baza, reka dukomeze tuvuge kuko umwanya ni mutoya.
Acha tuendelee kuongea.
Turashima Imana natwe muri iki gitondo cyiza Imana iduhaye.
Tunashukuru Mungu kwa asubuhi njema ambayo Mungu ametupea.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe sana.
Turashima Imana kuko Imana yubakiye Shizirungu.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa Mungu amejengea Shizirungu boma.
Imana yo mu ijuru ishimwe cyane kuko Shizirungu ni umuririmbyi wacu,
Mungu asifiwe kwa kuwa Shizirungu ni mwimbaji wetu, ni mwimbaji mzuri kweli.
ni umuririmbyi mwiza. Turashima Imana kuko imwubakiye.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa leo amekuwa mzee.
Turashima Imana kuko twungutse umuririmbyi.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa tumepokea mwimbaji mwingine.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Reka tumugezeho kado twamuteganyirije ka korari.
Wacha tumpee gift hiyo.
Murakoze.
Shizirungu na madame nibatambuke na mukecuru wiwe. Reka dutangire dushima Imana yaduteguriye buno bukwe kuri uno munsi wa none. Imana ishimwe. Dushimiye abana bacu batweretse ubukwe, Imana ibahe umugisha. Dushimiye n'ababyeyi babareze neza. Twe hano duhagaze mu mwanya wa Joseph, Colonel Joseph, ari mu mukoro cyangwa akarakora umurimo w'akamaro cyane, w'ingirakamaro cyane, kuko mubizi ntawo bivuga, nicyo gituma atabonetse hano. Ariko twebwe twakoranye nawe tumuziho inyangamugayo, ubunyangamugayo, tumuzi nk'imfura, tumuzi nk'umugabo w'abagabo, umugabo w'igihugu. Duhagaze hano kugira ngo duheze Shizirungu kado Yiwe itumara turarangiriza ku mukecuru wiwe, turabashimiye.